Om Swaminarayanaya Namaha. Om Swaminarayanaya Namaha. Om Swaminarayanaya Namaha. Om.
Taasisi ya sekta binafsi TPSF. Nimekuja juzi tu toka tarehe 1 mwezi wa 12 ndio nimekuwa pale. Na bahati, tuseme bahati mbaya au bahati nzuri, maana mapenzi ya Mungu ndio tunapata msiba mkubwa kabisa wa mzee wetu mzee Subhash Patel ambaye alikuwa ni mjumbe wa bodi ya TPSF, tena mjumbe muhimu sana, mfanyabiashara maarufu, na pia kwenye taasisi zingine kama CTI alikuwa kiongozi kule. Lakini kwetu sisi tunamuona si kama mfanyabiashara tu, lakini ni mwekezaji mkubwa, ni mwajiri mkubwa, lakini ni baba ambaye alikuwa ni mzalendo kwelikweli kwa maana ya kuipenda nchi yake. Na haya utayaona kwa matendo jinsi ambavyo aliwekeza katika nchi hii. Nina imani ni mojawapo ya wafanyabiashara ambao makampuni yake yameajiri watu wengi. Kwa hivi impact ya maisha yake hapa Tanzania, uwekezaji wake katika biashara utakuwa umegusa maisha ya Watanzania walio wengi. Lakini pia mchango wake kwa maana ya biashara zake kuchangia kodi pia itakuwa ni kubwa. Kwa hivi tumempoteza Mtanzania, mfanyabiashara mzalendo ambaye aligusa maisha ya watu wa Tanzania na pengine hata East Africa kwa namna mbalimbali. Kwetu sisi tunasema alifanya kazi nzuri, na mara nyingi watu wazuri wakimaliza kazi yao Mungu huwachukua. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe pale ambapo alimkosea na ampokee kwake mbinguni. Na sisi Watanzania tujifunze kutoka kwa mzee huyu jinsi ambavyo aliweza kufanya kazi zake kwa maadili makubwa kabisa, kwa uzalendo, kwa upole, kwa upendo. Na mtashuhudia kwamba amekuwa pia ni mtoaji na mtoa misaada sana kwa watu mbalimbali. Kwa hivi Watanzania tumekosa mzee wetu, tumekosa mwenzetu, lakini tunamkumbuka na ataendelea kuishi kutokana na matendo yake ambayo aliyatenda akiwa hai, na sasa alama alizoziacha katika biashara zake ambazo zitaendelea kuwepo.
Asante, tunakushukuru.
Asante.
Nyingi kwanza kwa familia, pili kwa CTI na wanachama wetu wote, shirikisho letu la viwanda. Tatu, tunatoa pole nyingi kwa wafanyabiashara ambao tulikuwa nao karibu na vilevile kwa nchi nzima, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu muhimu katika sekta ya viwanda. Tunamwombea kwamba apumzike kwa amani. Tutamiss sana, hasa hasa tutamiss uongozi wake wa shirikisho letu, tutamiss nani ya busara zake, tutamiss ujuzi wake wa kufanya biashara nchini. Kama mnavyojua, alikuwa na makampuni mengi ya biashara ambayo yamefanya vizuri. Kwa hiyo tumesikitika sana na tunatoa pole kwa familia na wote sisi. Asante.
Mlifanya naye kazi kwa kipindi cha muda gani?
Alikuwa mwenyekiti wetu kwa kipindi cha miaka 2 mpaka mauti ilipomchukua.
Mna la ziada? Tunashukuru kwa ushirikiano wenu.
Na mimi.